Ni kweli umeshindwa kuhudumia ndo maana mkeo ameondoka nyumbani?
Sidhani.
Nini kimesababisha mkeo achomoke nyumbani? Mwanaume anaambiwa lazima awe mvumilivu kwenye kila kitu ndani ya nyumba. Kwani umeruhusu mkeo ameondoka na ulimuoa?
Asili ya mapenzi maumivu. Yaani kama asili ya mapenzi maumivu kama ngumi. Wewe ndio kuniambia mwanangu ngumi ni sparring pale uwanjani ni relaxing. So kama hujajua nini maana ya mapenzi na hujajua nini maumivu ya mapenzi, basi bado hujaanza kuyajua mapenzi. Kuachana, kuachwa, kuachika, kuacha. Huo ni kuachana na mke wangu ni sababu za mapenzi, yani kwamba sidhani kama eti Mungu alisema bwana kimondo nitaishi hadi milele. Tukiwa tumeachana na mimi little gentleman, haimaanishi kwamba eti nikiachana na mtu basi kila mtu nimwambie bwana kuna watu wachache muhimu hivyo.
Yeah, man.
Baba niingia katika interview wana sababu ya kuachana na mke wangu hivi na hivi, sasa nitakuwa sijacheza au sijafunza.
Sasa hivi unazini.
Sasa hivi sizini na wala mimi sina sizini na wala sina mpenzi na sifikiri kwa
Upo single.
sasa hivi sasa nipo single. Na kwa nini nipo single? Kwa sababu moja, mapenzi yanauma sana bwana. So mimi kitu ambacho kinanitesa mimi vinanitesa vitu viwili kama sio vitatu. Cha kwanza mwanangu, umaskini unanitesa sana. I hate poverty, yani kitu ambacho nakichukia.
Umaskini.
Umaskini. Mwanangu maskini unajua, kwa sababu aibu inadhalilisha, lakini aibu ya umaskini inadhalilisha sana.
Hivi.
So mimi ndio maana nakutana napigana ulingoni, sipigani kwa sababu kufurahisha Tanzania, kwa sababu nachukia sana umaskini. Chingine kinachonitesa mapenzi mwanangu. Mimi mapenzi yananitesa sana sana kwa sababu kwenye mapenzi nimejifunza vitu vingi. Yaani kwenye mapenzi mimi nishatembea na kila aina mwanamke, mama, mshangazi, mdogo, master, sio na music. Nishatembea na kila aina ya wanawake. Na kila ukikutana na mwanamke unakuta sababu ile ile. Mwanamke brother, mimi nakwambia kweli kwenye mapenzi, juzi nilikuwa na msichana tu hivi, nilikuwa nampenda kule yule msichana.
Alikuwa anaitwa
Sikutajii jina, sikutajii jina, sikutajii.
ni Mbongo Movie au ni nani?
Ni msanii tu ambaye kawaida tu Black Beauty, mzuri.
Ana jina.
Ana jina ametoka kutoka Mwanza huko, mzuri tu.
Ni star kutoka Mwanza.
Sio star kawaida, ingawa yeye ana followers kadhaa.
Ni kawaida. Ana followers wengi.
Kadhaa. Ni wengi zaidi ya 100,000 huko.
Kama wangapi hivi? Chuma unamsikia huyo?
So nilimpenda, najitoa kwa ajili yake. Unajua wanawake wengi wa kibongo wanahisi kwamba kumkea au kumjali au kumthamini mpaka kumpa hela. Hicho ndio kitu ambacho kinafilisha. Ndio maana kuta wanawake wengi wanadanga. Kuna tofauti kati ya kudanga na kujiuza. Kujiuza ni wale wanakaa barabarani. Lakini wadangaji ni wale ambao bibi nimekumisi, nitumie hela nakuja.
Huyo anadanga.
Huyu anadanga. Bibi hivi na hivi, umeona? Unakaa ukiwa na shida unamkea, unapambana kwa ajili yake hivi na hivi. Lakini nakuomba hela kwa sababu sina. Una 1000 na kuomba 20,000, basi sina 20,000 na 1000 basi kakuacha kakucheat. Au ndio aina nyingi sana wasichana ambao wanashinda kutofautisha kati ya thamani true love na hela. Ndio sababu mtu akiendekeza sana pesa kuliko mapenzi ya kweli mchezee. Ndio maana sababisha watu wengi wanaonekana watu wanawachezea kumbe. So mimi sasa hivi mapenzi.
Huwezi kuyapenda.
Mapenzi nathibitisha kwenye kamera ya Swahili TV. Mimi mkalioni ukisikia sasa hivi nimempenda mtu au nimeoa brother ni chinjo.
Hachinjwi.
Yaani kuoa, fikiria kuoa au kudate na mwanamke tena.
Koko ndo. Sasa kibubu kitajaa kakangu, inakuwaje?
Kaka, tutakuwa tuna washikaji wa kike ambao tutasoviana tu.
Tasaidiana. Konde iko busy sana na maex wake kuwaimbia, kuwa mention sometimes. Hata ngoma yake mpya pia nadhani ex zake ndo anamfanya yeye kama apate wakati mgumu hivi. Alafu wewe mapenzi uyapende. Kisha kupata nafasi kuzungumza naye walau ukamfundisha njia ambazo wewe umepita za kuto kujiumiza sana na hayo mapenzi. Sababu nadhani ndio vitu vinavyomuumiza sana Harmonize.
Unajua sisi Harmonize ni Makonde na mimi pia Makonde.
Wewe nyumbani kabisa kule.
Kwa hiyo sisi wa Makonde kitu ambacho hatufahamu sisi tuna ugonjwa wa kupenda. Kama mimi nikimpenda mtu brother naingia mazima. Kwa hata Harmonize. Kwa unakuta mtu mazima afa akikudisappoint hata ukimwacha unajikuta nimwache lakini still bado nampenda, yani bado nampenda mpaka akija ukumsaa yule labda mpate mtu ambaye anakupa vitu zaidi ya vile. Sasa mtu unampata mwanamke mwanangu anakupa kila kitu. Baba nikisema kila kitu unanielewa? Anakupa
Sijafahamu.
Chuma unanielewa?
Chuma unaelewa kweli?
Anakupa kila kitu. Unampata mtu anakupa kila kitu, mtoto wa kike. Kila kitu, yani mpaka akikufumania anakuambia kwangu unakosa nini? Afu mtu kama anakupa kila kitu brother, kila kitu.
Unadhani Poshy alikuwa mpi kila kitu Konde?
Alikuwa anampa kila kitu lakini kupapewi kama kila kitu. Unajua kila kitu cha Kajala? Kuna kila kitu cha Kajala afu kuna kila kitu cha Posh. Ogopa sana kila kitu cha Kajala brother, mkongwe.
Wewe umejuaje? Wewe
Ni fundi wa kuchanua kama samaki ng'onda. Ah, chana.
unataka kuniambia Kajala alikuwa anajimaliza kwa nani? Kwa Konde.
Brother, sisi wanaume ukimpata mwanamke ambaye anakupa kila kitu. Anakupa kila kitu. Yaani anakuchanganyia ugali, ubwabwa, maharage, nyama, anakupa mchanganyo, anakuchanganyia vyakula. Unanenepa, unapagawa kama mkubwa. Sikwambie mtu kwa
Ndo kitu Chinga na miss.
sio chinga tu. Pata mwanamke anakuachia. Baby uko wapi? Ushajua ushani mimi sina kuja. Yaani unauliza tu baby uko wapi, ashajua unachokitaka nini. Siongelee nje.
Zile lenji mbili.
Zile zote ni range. Unaonga, poshi kini kaongwa nini? Kwa hiyo ukiona angati umfuate tu yale mapenzi ya Harmonize kwa sasa hivi unaacha tu. Kajala ndo alienjoy sana kwa sababu Kajala fundi.
Unatamani na nafasi ya Konde uweze kuipata wewe kwa Kajala.
Hapana.
Hakuvutii Kajala.
Kajala sasa, Kajala mimi nini? Kajala kwa umri wa Kajala na mimi umri wangu ananizaa.
Issue sio kukuzaa. Mapenzi hayana umri.
Ana umri inawezekana. So sijui lakini mimi nahisi kama
Hakuvutii. Hakuvutii kuwa naye.
Kajala kuna mwanamume ambaye avutiwe na Kajala. Brother, unamzungumzia ka ja la herufi sita.
Ja la.
Nani asivutiwe na Kajala? Labda utakuwa sio lady gentleman au sasa ya kike, lakini kuna wanawake ukiwataja mwanaume yeyote gentleman lazima avutiwe naye. Mtu kama Kajala. Nyama, Kajala ndo mwanamke pekee ambaye hazeeki.
Wema Sepetu.
Kajala hazeeki.
Wema unamwonaje?
Kajala baba hazeeki. Kajala hazeeki.
Wema Sepetu unamwonaje? Spisi ile kabisa bado na imeshuka weight, yani imekuwa taratibu mdogo.
Japo wewe mwana ukumbatie hivi afu unaambia wewe Masepetu. Wewe Masepetu naye mtu baba. Wewe kuna madada fulani hivi watu 2000 wanachipukia wanazeeka afu wao wapo.
Poa.
Wewe Masepetu.
Azeki.
Lipsi. Mkali. Kisauti mpaka kifuani Wema. We.
Kuna yule dem rapper ni nani yule anaitwa? Na uko na date naye?
Yupi yule?
Kuna dem mmoja rapper hivi. Alikuwa I don't know man, jina la mtoto kidogo. Alikuwa ni mtu wako au nini? Au ni project? Alikuwa ni mshindi wa bingo I think.
Anaitwa Tano yule.
Tana, yeah, Tana. Anafanya sana vizuri kwenye kurap. Alikuwa ni mtu wako yule.
No, we passed like a shadow. Hivyo ndio tunavyozungumza.
Kwa kitu kuna namna tu anataka kutoa unaita.
No. Tano is a good person. Ni msichana mzuri, anajua mahaba, anajua kukea, anajua kujali.
Alikuwa anakupa vyote. Alikuwa anakupa vyote Tana.
Baby, unachotaka nitafanya kizuri. Tuondoke mwanangu, tuondoke.
Au alikuwa hawezi kukupa vyote.
Aya, Tano ni msichana mzuri sana, anajua mahaba sana. Tano ni msichana mzuri, anajua mahaba.
Okay.
Yeah, ni msichana mzuri, ana baya. I really respect her, I really appreciate her. She's good. She's real. She's real.
She's real.
Well, ukidate na rapa mwanangu real.
Yeah.
Hata kama ana bwana, mimi na bwanangu mwingine huyu, wewe niko naye, lakini kuna bwanangu anafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Oh, she's a pure real mwanangu Tano.
Na unaweza kudate na tomboy.
Ndio wanawake ambao wanapenda na hisi au ndio aina wanawake wanawapenda. Mwanamke tomboy hawezi kupa UTI brother. Tomboy. Lakini vitu hivi ambavyo vya vijola hivi kama mkubwa. Kitu tomboy iko real mwanangu. Anakuwa na wewe tu, afu anakuwa na watu wake.
Ana watu wake.
Yaani anakuwa na wewe.
Una support unachofanya matomboy.
Vitu gani anavifanya kwenye matomboy?
Ndio maana ufahamu ndio si mkubwa na D nyingi sana.
Nadi nyingi lakini sijui unamaanisha kwenye ngo hivi. Sijui unamaanisha kwenye ngo hivi.
Tomboy.
Wanasupport wanafanya uenda anacheza mpira, yes, lakini support wanachokifanya kwenye kucheza mpira. Sasa najua unazungumza kwenye kusupport kwenye ngo ipi.
Tomboy una date naye kwa sababu unampenda, kwa sababu haiwezi kukupa hayo maradhi ya UTI, si ndio?
Yes. Yes.
Na si vitu vingine.
Ya kwa sababu wako real, matomboy ni watu ambao hawana wapenzi wengi, yani sio watu wa mapenzi penzi, sio watu ambao wanaweza wakampa mtu love for selling. Wako real, akikukubali amekukubali.
Hawauzi upendo.
Hauzi upendo.
Una date naye sasa hivi ni tomboy.
Au ndo na date naye? Sasa mimi si date na mtu yoyote brother. Mimi sasa hivi nipo tu kama mimi. Mimi niko pure tu, mimi na date na maisha yangu tu.